Hii hapa tena Daily Dose ya SamMisago TV inapewa nguvu ya kutosha na DStv, wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa sana. Kutokea hapa hapa kwenye Daily Dose ni muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Mimi naitwa Philbert. Tunaye Toto Badi hapa, namzungumzia MARIOO kutokea kwenye Ufundi Garage, kuwa inspired zaidi na kuandika kwa kuandikia wasanii wengine ngoma mpaka naye kuingia kwenye muziki kufanya poa, na mpaka sasa hivi pia anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi. MARIOO bana ni moja kati ya jina tajwa sana 2018, 2019 kuja mpaka 2020 kwenye chat tofauti tofauti, lakini kwenye media tofauti tofauti kulingana na ukubwa na muziki ambao wamekuwa wakiufanya unakuwa kila siku. Tumemshuhudia pia kwenye majukwaa tofauti tofauti, anaendelea kutuonyesha ukubwa wake, na hii ni mara baada ya kufikisha wafuatiliaji milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu Instagram ni moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo kwa wenzetu wanaitumia kama moja kati ya platform ambazo zinawasababishia wao kuingiza mtonyo mwingi sana. Tunazisikia stories za Cristiano Ronaldo anatumia Instagram yake kama moja ya chanzo chake kikubwa sana cha mapato, kwani anaingiza pesa nyingi sana pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. So tunaona MARIOO pia amefikisha wafuatiliaji milioni 1. Unaweza kuona ni ukubwa sana kwake MARIOO kutokana na ambayo amekuwa akiyafanya pia kwenye game. Sio mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini amekuwa akifanya maajabu mengi sana. Tumezisikia pia ngoma ambazo ameandika tofauti tofauti, lakini tunasikia pia muziki wake unalia sana. So amefikisha wafuatiliaji hao milioni 1 na amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika thank you 1 million Instagram followers, new music on the way. Mmejua kunifurahisha. Next week naachia dubwana jipya. Subscribe YouTube channel ya MARIOO kuweza kulienjoy pia hilo dubwana. So MARIOO bana kwa ukubwa sana amefikisha wafuatiliaji milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kibongo bongo tunafahamu kwamba sio platform ambayo pia wasanii wamekuwa wakiitumia kama moja kati ya vyanzo vyao vikubwa sana vya mapato. Tumeona kama Instagram imekuwa ikitumika kwa matukio mengine, watu wanashare picha zao na matukio ya maisha yao personal sana, lakini kibiashara zaidi hatujaiona hiyo. Tunaona kwenye pages tofauti tofauti za udaku. So ni kama fursa pia kwa baadhi ya makampuni kuweza kuziona hizi kama fursa kwa msanii kama huyu kuwa na wafuatiliaji hawa wengi, kuweza kuona wanafanya namna gani. So MARIOO amefikisha hawa wafuatiliaji na nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Pia mastaa tofauti tofauti wamepita kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweza kumpongeza. Mmoja kati ya hao ni John Tojo, meneja kutokea Rooftop, na washikaji wengine kibao. Hanskana pia mmoja kati ya madirector ambao wamekuwa wakidirect kwa muda wote video za MARIOO, alishuka pia pale kwenye uwanja wa comment na kuandika so big. So hichi ni kitu kubwa sana kwa MARIOO, na mastaa wengine pia wamempongeza MARIOO kwa hicho kikubwa ambacho amekifanya. Asante sana Idi Mula behind the camera, na kama una lolote la kumwambia MARIOO, dondosha comment yako hapo chini na nitaicheki na kupitia kama kawis. Nimekusanua hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV ambayo inapewa nguvu ya kutosha na DStv. Wanakuambia tia kitu upate vitus. Nunua kifurushi chako cha bomba kwa shilingi 19,000, upeleke kifurushi cha family kwa shilingi 29,000. Ni kwa 19,000 yako ile ile, usichanganyikiwe wala usipagae, au vipi? Tuko na MBet pia kwa ukubwa sana ambao ni nyumba mabingwa. Sina kubwa sana la kukuambia, jiunge na familia hii hapa kwa kuclick www.m-bet.co.tz kuweza kuenjoy, kutandika mkeka wako na kushinda pesa mingi zaidi. Hii ni Daily Dose.